Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji pia wa Majanta Online TV. Kama ni mara ya kwanza basi hakikisha tu na subscribe, una share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata taarifa kemkem ambazo tunaendelea kukusogezea. Tumeweza kushuhudia Young Africans jana wameweza pia kumtambulisha mchezaji Kennedy Musonda, na huyu jamaa takwimu zake unaambiwa katika michezo 17 tayari amekwisha ingia nyavuni mara 11 na assist tatu katika ligi yao kule Zambia ambako ameweza kutokea. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya takwimu ambazo yeye ameweza kuzifanya katika msimu huu wa ligi ya Zambia, lakini ujio wake unaonekana kuja kuathiri baadhi ya wachezaji. Moja kati ya wachezaji ambao wanatarajiwa kuweza kutupwa nje katika kikosi cha wananchi Young Africans inasemekana Yacuba, moja kati ya wachezaji ambao wanatarajiwa kuweza kuondoka katika kikosi hicho, na taarifa zinataja huenda akatimkia katika kikosi cha EF Football Club kutokea kule jijini Mbeya. Ni moja pia kati ya taarifa ambayo niko nayo, lakini wakati huo Young Africans bado na wanatarajia kuweza pia kumtambulisha mchezaji mwingine wa pili ambaye Ally Kamwe afisa habari aliweza kuzungumzia. Huyo ni fullback ambaye anakuja pia kuweza kuchukua nafasi ya baadhi ya nyota katika kikosi cha wananchi Young Africans. Ndivyo ambavyo ilivyo, lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba bado wakiwa pia wanaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya kuweza kutafuta saini ya mchezaji wa TP Mazembe ambaye inasemekana huenda akatambulishwa akiwa kule kule nchini Dubai. Kwa hiyo moja kati ya taarifa pia ambazo niko nazo pia kupitia Majanta Online TV. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Ligi Kuu NBC Tanzania Bara leo inapata nafasi pia kuweza kuendelea hapo baadaye kwa michezo miwili, Geita Gold na Dodoma Jiji, huku Namungo Football Club wakicheza na Polisi Tanzania.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.